Ziara ya Ikulu leo ya Mheshimiwa Lowassa ni ziara yake binafsi na ana haki ya kuifanya hiyo ziara, sio kwamba eti lazima apewe kibali cha chama. Hapana, ana haki ya kufanya ziara mahali kokote katika nchi kuelezea hisia zake. Kwa hiyo hatuna tatizo na ziara yake Ikulu, ila kauli alizozitoa Mheshimiwa Lowassa kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Ikulu na video tulizoziona kutoka Ikulu, japo zimekuwa edited, hiyo ni hizo hayo ni naamini ni mawazo yake binafsi, kwa sababu sio mawazo ya chama wala alikuwa hawakilishi position ya chama. Position ya chama inatolewa na msemaji mkuu wa chama ambaye ni mimi. Ni zaidi ya yote inatolewa baada ya vikao maalum vya chama ama mashauriano ndani ya chama. Sasa sisi chama na msimamo wetu, vikao vyote vya kamati kuu hatujawahi kutoa siku yoyote kauli ya kusifia utawala wa awamu ya tano, kwa sababu inawezekana yako mambo mazuri machache imefanywa na awamu ya tano, lakini katika ujumla wetu sisi tunasema kuna makosa mengi yanayotokana na tabia na mwenendo wa serikali ya awamu ya tano, kiasi kwamba hatuwezi kuwa na chembe ya ujasiri wa kusifia serikali hii wala rais wake. Tunakumbuka kabisa kwamba mwanzo tumeona kabisa namna ambavyo bunge lilizimwa kutokuonekana kwa wananchi, tumelalamika na hakuna hatua iliyochukuliwa. Tumeona vyombo vya habari vikithibitiwa, tumeona mahakama zikithibitiwa, tumeona tume ya uchaguzi na vyama vya siasa vikithibitiwa, tumeona vyama vya siasa vikinyimwa kufanya kazi zake kwa mujibu wa sheria namba 5 ya mwaka 92 pamoja na ruksa inayotolewa na katiba ya nchi. Tumeona namna ambavyo uchumi umekuwa unaterereka, kipato cha watu mmoja kikiendelea kupungua. Tumeona namna kumekuwa na anguko kubwa la ajira kutokana na kuyumba kwa uchumi kiasi kwamba makampuni mengi yakiwemo mabenki yanafunga kazi zake ama kupunguza wafanyakazi. Tumeona matatizo mengi katika taifa kiasi kwamba ukiyachukulia yote haya katika ujumla wake utakuwa una ujasiri wa ziada sana kuona kwamba kweli Rais Magufuli anastahili kupongezwa yeye na serikali yake, na huu ndio umekuwa msimamo wa chama chetu. Lakini zaidi tumeona masuala ya msingi sana ya haki za binadamu, kukosekana kwa haki za binadamu katika taifa. Viongozi wanauawa, viongozi wanashambuliwa kwa risasi, viongozi na wasanii wanatekwa, waandishi wa habari wanapotea. Kweli yote hayo kiongozi unaweza tusiyaone sisi kama chama tukasema tuna sababu ya kusifia serikali hii? Hapana. Tungependa kama pengine mtu yeyote na sio Mheshimiwa Lowassa peke yake atoke na kauli ya kuipongeza serikali, lakini vile vile aikumbushe serikali maeneo mengine mengi ambayo imepotea katika kutekeleza wajibu wake. Hiki ni chama cha siasa, na kwa kuwa chama cha siasa hatunyimi mawazo ya uhuru ya watu. Inawezekana mtu kwa sababu anazijua yeye akaona kitu kwa jicho tofauti. Kwa hiyo sisi sio watu wa kusema kwamba akitoka mwanachama wa chama hiki akatoa kauli ambayo inakinzana na msimamo wa chama basi tutaanza kuhukumiana. Hapana, hatujafika huko na sitegemei tutafika huko. Haya mambo tutayazungumza tu kuwekana sawa katika vikao vya chama na maisha yataendelea.